Yule dada akasema nenda. Nikamwambia yaani kujikwangua kwanza ni hivi, leo kumetulia, kumebaki mbali. Aka baba, yaani ubariki, mimi sina hata kuongea, nitakuja kuongea siku ingine, tuombe uzima tu. Yaani ile ona mikono ili kwa uchungu. Sasa hivi ona, ona, shoo. Hata sura tu nimekunywa ona, kumbe hata nina kaweupe kidogo. Aka,
Unakaa weupe kidogo.
Kidogo. Shavu lenyewe ninalo, meno tu ndio yamenani. Nikasema hapo, nilikuwa namwambia mama yangu, sasa wewe, ai meno yako yanatokaga yenyewe tu, wewe ni vipi, uliolewaje kwanza, unaolewa alafu unatuletea ukoo huku. Akasema we, huyu mtoto una utani wewe. Nikamwambia alafu ulikuwa unapendwa na baba. Aisee, lakini wewe basi unabaki kucheka, tuko wawili na kaka yangu, yaani yanatoka tu, yanatoka tu. Nikasema ningewaigi msige ningepata dawa za kutibu. Sasa nikamwambia nikaweke meno tena, hela iko wapi? Nikamwambia mwana, wananijua mimi ni mama Mwinyi, wasinisumbue mimi akili. Kwanza umri umeenda, sina hata habari na mtu hapa.
Haya, sasa nisikilize na mimi. Nimefurahi, nimecheka na wewe umenichekesha.
Amina.
Nimekupa dawa jana bure bila hata shilingi moja kwa sababu ya umri wako, lakini kwa sababu ya jinsi ulivyoharibika. Nikaingia roho ya imani, nikasema nikupe dawa bure ukatumie na uje leo nikupime. Na kipimo chako nimekupima kwa dakika 10. Na thubutu kusema nimemaliza ugonjwa wako kwa 99%.
Aka baba.
Na umetumia chupa hili moja tu, hakutumia chupa zaidi ya moja. Na nilichokifanya ni nini? Nimekupa dawa ya kuongeza vitamini C ili mwili wako urudi, na umetusaidia, umetuletea na negative. Sio nzuri sana, lakini kwa kipimo hichi, kwa dakika hizi 10, nina kila sababu ya kusema nimekusaidia kwa 99%. Kwa hiyo tumshukuru wote Mungu
Kabisa.
kwa msaada huu tulioupata. Kwa hiyo nimekuacha ukiwa salama.
Amina.
Na vitamini C inapatikana kwenye machungwa na matunda mengine, nanasi, limao na kadhalika. Lakini mimi nimetumia aina fulani ya mti inayotoa vitamini C inayofanana na limao, ndiyo niliyokupa.
Chupa yote
Kwa hiyo nikibahatika kupata riziki nyingine nitakununulia. Wewe ukibahatika au ndugu zako watakuchangia wakiona hichi kipimo, kama una moyo wa kusaidia
watanisaidia.
watakusaidia. Lakini leo nenda ukale, unakula ugali, unakula wali, unakula nini?
Nakula ugali.
Unakula ugali. Nenda ukale ugali wako wa dona vizuri, ushibe, ulale.
Ndio wenyewe wa dona tena. Nishibe.
Nimekunywa jana na leo. Na leo haijaisha. Saizi ni kwenye saa 10 nafikiri, saa 9, saa 10.
Nitakuja kunywa saa 4.
Utakuja tena kunywa saa 4 usiku. Kwa ungepata kama siku zako 5 hivi au 7, wewe na VVU mngeachana hapa na mbinguni.
Acha basi.
Kabisa.
Ningepata hizi chupa hizi.
Ungekunywa siku zako 5, watu wakiimba VVU au unajinywea zako kahawa. Huku mnakunywa nini Singida sana?
Kahawa ndio inanyweka sana wanaokunywa.
Kahawa inanyweka sana.
Sasa unanishauri vipi?
Mimi sina ushauri, mimi nimekusaidia tu. Umri wako umenishawishi nikusaidie. Negative hapa.
Amina.
Haya, kipimo chako hichi. Ungekuwa na kasimu kwa kupiga picha, ungepiga picha, unaweka humu, utaenda kuonesha ndugu zako, mwambie yule Msigwa nimekutana naye njiani amenisaidia.
Ningepiga. Amenisaidia.
Haya, na wewe kwenye sala zako tuombee.
Amina.